Hapo ataondoka yeye kaka.
Shalulile, kwenye mechi dhidi ya Namungo, Peter Shalulile amefungua akaunti yake ya mabao.
Ah, sasa Frank Magingi kaniangusha jamani.
Ehe.
Ah!
Licha ya kwamba alifunga goli la kwanza, video support iliweza kulikataa, lakini akafunga goli la tatu na la ushindi kwa upande wa Namungo. Mkenge vipi?
Umeliona kwanza goli la Peter Shalulile na beki wako bwana Frank Magingi.
Nimeliona.
Tuendelee dada.
Kwamba vipi?
Ah, tuendelee tu.
Sasa Shalulile mara baada ya kufunga goli la ushindi kwa upande wa klabu ya Young Africans alizungumza kidogo, ni nukuu hapo kwa uchache, alisema vita nzuri kwa vijana, hamasa nzuri pia, viongozi na vijana kwenye benchi walitusapoti, mashabiki walikuwa kwa wingi na mashabiki kupata nafasi ya kulipia pesa ya kututizama na sisi kuwapa siku kubwa ya ushindi.
Goli gumu kaka. I see.
Mwisho wa kunukuu kile ambacho Peter Shalulile amekizungumza. Kufunga goli, kwa sababu niliona wakati wa mapumziko kwenye mitandao ya kijamii picha nyingi sana za Shalulile zilipostiwa, lakini baada ya dakika 90 kufunga goli Shalulile, kuna namna kunaweza kukashusha pia ile pressure ambayo ni kama watu walikuwa wanaanza kuibua. Juma.
Watu wengi sana namlaumu Bwana Peter, si ndio?
Sema ulichokiona kaka.
Lakini mistake kwenye mpira huwa zinatokea.
Kuna
Mechi ya Yanga Day kama unakumbuka, pia beki wao nani? Komara. Kuna pasi moja ambayo pia naye alipigiwa, afu wakati anaenda kuslide kumbe mguu kaenda kateleza, kwa mpira kwa umebakia pale pale.
Katenga kaka.
Sasa unawaza kwenye mechi kama za dabi inakuwaje mchezaji kama huyu? Kwa hiyo mistake ni sehemu ya football, na ndio maana unaambiwa one mistake one goal, kwamba mchezo wote wa football ili yapatikane matokeo ya aina yoyote lazima makosa afanyaje yafanyike.
One goal. Makosa.
Yashawahi kutokea pia Liverpool ipo kwenye lesi ya ubingwa, mechi ya Liverpool dhidi ya Chelsea, anapigiwa pasi nani Steven Gerrard.
Na Chelsea. Tena mchimba kisima ile kadumbukia mwenyewe.
Yes, mguu umetoboka, alikuwa ni Demba Ba, si ndio?
Demba Ba huyo.
Yes, Demba Ba ameenda kwenda kufanyaje? Kwenda kuscore. Kwa hiyo huwa mara nyingi zinatokea movement kama hizo. Na yeye Peter isimtoe sana mchezoni kwa sababu nimeona hata kuna AI nyingi zinatengenezwa, Peter akimfuata bwana Peter mwenzake anamwambia kwamba bwana, naomba uniokoe, unistiri hii aibu. Umeona? Akamwambia lakini utanipoza. Kwa hiyo
Kwanza Peter yupi? Maka tunazungumzia Peter wawili.
unaelewa? Yes.
Tunamzungumzia Peter Shalulile, striker Yanga, afu tunamzungumzia central defender wa Namungo bwana Frank Magingi.
Namungo. Frenki, bwana Frenki, yes. Kwa hiyo ukiangalia katika hiyo situation, siwezi kumlaumu Frenki. Naiona ni mistake ya kimpira. Sometimes wachezaji wanapokuwa uwanjani mule, unapokuwa na mpira wanaokuita ni wengi zaidi. Na ndo maana tunakaliliana kwa rangi za jezi. Kwamba ukiona jezi fulani unajua huyu ni mwenzangu.
Na alishtuka,
Yes, na alishtuka kwa sababu unajua kuna kitu kimoja, yani ile unapoa mpira unatarajia kureceive, mwili tayari ushaganda pale. Alafu mguu unavotoboka, reaction ya yeye kuanza kugeuka tena na mtu tayari kashauchukua mpira inakuwa ni nzito.
inakuwa nzito,
Lakini kitu kingine pia, angalia na utulivu ambao Shalulile alikuwa nao akiwa ndani ya box. Kuna washambuliaji baadhi wamepita Young Africans.
Asa pale Juma si hata unafunga bwana.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Juma bwana.
Kwenye pressure hiyo hiyo Dube ngapi kazikosa pale? Kwenye pressure hiyo hiyo tu Dube ngapi kazikosa pale?
Juma pale udumbuki pale.
Ndio maana nakwambiaje? Kuscore ni sanaa. Yaani haiji tu bahati
Sasa ndio ile Juma.
ambayo Shalulile amebarikiwa.
mbaya.
Tuishie hapo au
Tuseme ni sanaa ya mshambuliaji ambaye yuko nayo. Lakini kitu kingine ni kwamba ulizungumzia issue ya pressure, si ndio? Kuna namna, yani haijalishi kafunga kwa staili gani. Ile tu juzi alivyofunga kwa penalty kwenye mechi ya Yanga Day, kuna namna ilianza kumjengea hiyo nini?
Ni kitu kikubwa sana kwake.
Yes, hiyo confidence. Kama kuna kitu ambacho washambuliaji wengi huwa wana struggle, mchezaji mkubwa mwenye profile kubwa kama hiyo, unalipwa mshahara mkubwa, unaenda kwenye timu, basi kitu cha kwanza ambacho huwa anaumiza nacho kichwa ni kulitafuta goli la kwanza.
Ni kufunga.
Lakini ikitokea kwenye mazingira yote mshambuliaji amepata goli la kwanza, ile ndio huwa inamtengenezea momentum nzuri.
Mkenge Mkenge kwenye benchi kuna Toure, lakini pia Selemani Mwalimu amejiunga na klabu ya Young Africans. Nani ambaye anaweza kumchallenge Shalulile kati ya hao? Hapo pia tusisahau kuna Mzize ambaye anaendelea kurecover.
Unajua kuna kitu kimoja. Sisi Tanzania, mimi nimenoti ndo nchi pekee ambayo leo hii Yanga simuona wana atola kwasi yao.
Labda kitakusajiliwa beki mwingine ambaye beki mzuri wa kulia, tuseme kama nani? Labda hata nje. Kutoka nje labda beki wa kulia, tuseme kama Tuliso Mudau. Sasa hivi itakuwaje pale kwa Tola Kwasi yao? Sio, umeelewa? Au kipa kama yuko Djigui Diarra. Alafu Yanga nasikia tetesi wamtaka yule labda Sharifu Ekrami, golikipa wa Pyramid, ama wanamtaka golikipa yule wa nani wa wapi wa Al Ahly.
Akisajiliwa kipa wa nje na maana Diarra lazima aondoke pale.
Nakupa mfano.
Mweke Manula.
Manula, yani Manula daraja inaweza likawa gap kidogo lipo kubwa.
Kafanya vizuri msimu uliopita.
Tuseme El Shanawi.
Nasemea level, nasemea level.
Levels. Kwamba mtu akija mwingine watu wanaanza ku
Tunaanza kuulizana.
Loni William labda.
Sasa sasa hivi jamani Diarra itakuwaje mzee wangu? Na ndio maana kila unajua sisi akusajili wetu kama unatazama tunasajili backup. Yaani usimuona kama Diarra, sisi tushampa kipa namba 1. Kuanzia Masalanga ndugu yangu, kuja kwa Mbako Baruani kwa Meni, kuja hadi kwa Abu.
mshare.
Wote hawa ni watu kwenda kumsaidia na kazi nani?
Dia.
Diarra. Atasajiliwa labda Atola Kwasi, atasajiliwa Gamali ndugu yangu kutoka zake Mashujaa, yuko pale Kibwana Shomari, wapo kina Israel ambao sasa hivi hawapo. Bwana pale fullback si hizo, pale fullback si yao. Mzee wangu. Kwanza kama kuna kitu ambacho mwalimu anapenda kuwa na wachezaji ambao hawajapishana sana. Tazama leo, jana Simba wamecheza, kaumia Kasari ambaye kwangu mimi sio kipa wa hivyo. Ana dakadaka tu.
Hapana.
Nakwambia simkosei, na hii nazungumza popote.
Mkosea heshima. Kaipa Simba ubingwa wa FA, kaipa Simba ubingwa wa kombe la Muungano.
Aiondoi kaka.
Bado bora.
Ehe, tumalizie mkeni.
Sio umeelewa? Aiondoi. Kwa kwangu mimi Shalulile kuwepo na nani na pia kuna mahitaji ya mechi. Kuna mechi mwana mwalimu atazama game plan, msikilize kwa wao wanavyocheza. Tulikuwa sisi mashuhuda, tulikuwa hapa Zanzibar. Shalulile kaanza kama mshambuliaji wa kati. Mwalimu kaitazama mechi, hapana. Kwa mechi hii hapa lazima ingie mtu, Shalulile aende wide, atoke kulia. Huyu Sheikh akae katikati. Kwa mahitaji ya mechi pia ndiyo ana define mwalimu nini akafanye.
Yana
Lakini sijui kumchallenge. Maana kwa swali niuliza, tayari Shalulile shamweka ndo mshambuliaji namba 1 Yanga.
si ndo kwa sababu pia anapata nafasi ya kuanza,
Sasa tukienda katika namba, hakuna mshambuliaji pale anatakiwa kucheza timu ile kama Sheikh. Wa pili mwalimu, wa tatu Shalulile. Tena Shalulile anaweza kumshambuliaji wa 4 mpaka wa 5. Sinaangalia namba. Kwa sababu yule Sheikh amepiga msimu uliopita kapiga goli 10 plus. Mwalimu naye kapiga goli 10 plus. Sio goli 8.
Mwalimu kafunga goli 8 za ligi, Sheikh kafunga goli 24.
Unaweza ukaona Shalulile misimu ile ana goli 3 kaka.
anabaki nyuma.
Sema kwa sababu bwa mdogo yule kutoka wapi? Kutoka Mashujaa. Sio umeelewa? Hana magoli ya hivyo. Lakini kwa maana muda wa kucheza na aba contribution yake katika timu Mashujaa ilivyokuwa msimu uliopita, anaweza kawa na mchango mkubwa kuliko Shalulile. Lakini umefanya vitu hivyo katika jukwaa lipi? Ndio la Kitanganyika.
Asante.
Sio mashaka.
Wanamichezo wanao nafasi pia ya kuchangia hiki ambacho tunakijadili hapa.